Karibu Maujanja TV. Basi na leo utapata kwenda kuona njia kuu tatu za kuweza kupatia wewe mtazamaji kipato mtandaoni. Njia hizi kama unavyoziona ni YouTube, trading pamoja na blogging. Njia hizi tumeziandaa kutoka kwenye njia nyingi sana ambazo zinapatikana mtandaoni, na leo tumekuchambulia na kukuletea njia hizi kuu tatu zinazoweza kukupatia kipato cha kutosha kabisa mtandaoni. Basi bila kupoteza muda, twende tukaanze na njia ya kwanza ambayo ni YouTube. Kama unavyoiona hapo. Okay, YouTube ni mtandao unaowawezesha watazamaji na kwenda kuangalia video katika simu zao za mkononi ama katika kompyuta zao au kifaa chochote kile ambacho kinaruhusu kuangalia video mtandaoni. Basi unachotakiwa kufanya ni kuandaa video na kuziposti baada ya kuwa umeshatengeneza channel, ambao video hizo zinatakiwa ziwe video zenye kuwavutia watu kutazama, na unapokuwa umepata watazamaji basi unaweza kutengeneza pesa pia. Na pesa inayopatikana YouTube guys si ya mchezo. Labda niweze tu kuonesha mfano kidogo. Ukiangalia vizuri hapo unaweza kuona mfano huo ikionyesha channel ya kiwango cha pesa ambacho kimepatikana kwenye channel ya YouTube. Ukiangalia vizuri hapo unaweza kaona hapo kuna idadi ya watazamaji na channel. Labda nikijaribu kukuonesha vizuri, labda nikuze ili upate kuona. Ukisogeza hiyo karibu, naona kabisa hapo juu ameandika your estimated revenue, kwamba kiwango ulichotengeneza kinasoma ni dola 20,637, ambao ukibadilisha kwa pesa za Kitanzania kwa haraka haraka inaweza kafika kabisa milioni 40. Na milioni 40 kwa mwaka si pesa ndogo kabisa. Basi pesa hii unaitengeneza pale ambapo utakuwa umeruhusu matangazo yapatikane katika akaunti yako ya YouTube. Kama unavyofahamu kwamba tukiplay video huwa tunakutana na matangazo. Basi na mtu anaweza akapata video yako aweza kwa kusearch katika box ya kusearch, au anaweza tu akawa anatumia YouTube then akakutana na video yako na kuikliki, au kulingana na title ya video mtu akasearch hapo, then baada ya kusearch ikatokea video yako pamoja na video zingine na kuclick. Lakini pia video yako inaweza ikawa ime trend na pia basi na vile vile labda tuone tu jinsi matangazo yalivyo. Kama unafahamu, unaweza kuwa umeplay video, baada ya kuplay video yanakuja matangazo ambayo yawezekana hayahusiani kabisa na kile ambacho ulikuwa unataka kukitazama. Ukiangalia vizuri unakuta umeplay video then unakutana na tangazo. Mfano mzuri ili hapa tangazo ambayo halihusiani kabisa na kile ambacho nilikuwa nimeclick kuweza kuangalia. Basi watu wanapoweza kutazama matangazo kama hayo, ndio wewe unapoweza kuingiza pesa, na pia pesa huwa inaingia kulingana na idadi ya watazamaji unaowapata. Kwa hiyo idadi ya watazamaji ukichanganya na watazamaji jinsi wanavyoona matangazo, unaweza kupata kipato kabisa cha kukimu katika maisha yako. Basi nimeandaa hii njia kwa ujuu tu ili kuweza kukuonesha, lakini kama utahitaji kujua zaidi usikose kuangalia video niliyoiandaa zaidi kuhusu YouTube nikikuelezea namna ya kutafuta watazamaji, namna ya kufanya video yako iweze kuwa video yenye kuwavutia watu, ukapata watazamaji wengi, ukapata subscribers nyingi, na ikikueleza kabisa namna ya kuanzisha channel kama ufahamu. Basi ukiweza kupata basi unatakiwa usubscribe ili kuweza usipitwe kabisa na hiyo video ambayo nimeiandaa, ikikuelezea YouTube kiundani kabisa na uweze kuifahamu na uweze kuifanya katika njia nzuri. Basi njia ya pili ni trading. Trading kama umewahi kuisikia au hujawahi kuisikia, ni biashara inayokuwezesha wewe kupata faida kwa pale ambapo pesa inapopanda na kushuka, au katika thamani ya pesa inapopanda na kushuka. Kama tunavyofahamu kwamba kila siku pesa zinapanda na kushuka thamani zake, basi trading yenyewe unachukua faida kulingana na hiyo hali ya kupanda na kushuka.
Kama yawezekana watu wengi mnafahamu au mmesha kusikia kitu kinaitwa forex, yani foreign exchange. Ndio hiyo hiyo ambayo naizungumzia hapa, lakini hapa naizungumzia kwa njia ya upana kabisa kwa masoko ya aina tofauti tofauti. Basi unakuwa makampuni yanakusaidia wewe kuweza kufanya hiyo biashara. Makampuni yako mengi na aina nyingi. Kama unavyoona hapo, hiyo ni baadhi tu ya makampuni. Kila kampuni lina faida zake, kila kampuni lina sheria zake, lakini basically kabisa makampuni yote ni sawa. Basi video ya ambayo nitazungumzia kiundani kuhusu trading na namna kuifanya, nitachagua kampuni moja then tutakuonyesha namna ya kuifanya. Labda nikikuonyesha tu mfano, hiyo ni picha au screenshot ya mfano wa jinsi ambavyo mtu anaweza kama ametengeneza pesa kwa kutumia njia ya trading. Ukiangalia juu kabisa inaonyesha pesa kuanzia dola 76 mpaka 860 na kitu hii hapo. Basi ukizikalculate kabisa zote inakuonyesha mpaka total inaweza kafika dola 3600. Na hizo pesa unaweza kuzitengeneza ndani tu ya wiki, kwa si kitu cha mchezo. Okay, nikijaribu kuchukua broker mmoja nikuoneshe kidogo tu namna watu wanavyo trade. Leo nitakwenda kuonesha kwa kutumia huyu broker anaitwa IQ Option na soko letu ni binary na sio forex kwa sababu nimeamua kuonesha kwa muda mfupi. Okay, kama unavyoona hapo nimechagua kwamba price itapanda juu baada ya kuangalia na kuchunguza kwamba mwenendo wa thamani ya pesa, na nimeona kwamba utapanda juu. Basi kama unavyoona kweli na price imekuwa ikipanda juu, nimewekeza dola 1 na nategemea kiwango hicho nitakachokipata baada ya muda fulani. Okay, basi nakaa nasubiri kwamba baada ya huo muda pesa itapanda na mimi nitapata faida. Naona muda unaenda na kweli kiwango cha pesa kinapanda. Hii njia si ngumu sana, si ngumu kabisa. Cha muhimu tu ni kusoma na kujua kwa nini thamani ya pesa inapanda, kwa nini inashuka na wakati gani itapanda, ili kuweza kutabiri na uweze kupata pesa. Basi kama unavyoona hapo, subiri baada ya muda na kweli thamani ya pesa imepanda kama unavyoiona hapo, dola hiyo imeongezeka kwenye account. Okay, hiyo ndo trading. Basi usisahau kusubscribe pale nitakapoenda kuiongelea njia hii kiundani, uweze kuipata na uweze kuielewa kiundani na uweze kuanza. Basi njia nyingine, njia ambayo tumeiandaa na njia ya mwisho ni blogging. Sorry. Blogging kama umeshaisikia ama hujaisikia, blogging ni njia ambayo inakuwezesha wewe sasa kuandika content au kuandaa nakala fulani au habari fulani au chochote kile katika mfumo wa maandishi pamoja na picha, hata ukiweka na video, basi unakuwa umeziposti katika tovuti au katika blogi fulani, iweze kuwafikia watu mbalimbali wanapoweza kusoma. Sasa blog yenyewe unapata pesa pale ambapo watu watakuwa wametembelea hiyo tovuti yako au blog yako, ukijumuisha pamoja na matangazo ambayo watapata kuyaona wakiwa wametembelea tovuti yako. Labda nikuoneshe tu mfano wa jinsi matangazo yanavyokuwa katika tovuti au blog. Nimejaribu kutembelea hii tovuti na hapo sasa ukishuka chini unakuta umesoma kitu, then unakutana na matangazo ambayo inawezekana hayaendani kabisa na kile kitu ambacho umeweza kukifungua. Hayo ndo tunaita advertisement au matangazo ambayo yatakuwezesha wewe mwenye hiyo tovuti kupata pesa baada ya kuwa watazamaji wako wameweza kuyaangalia hayo matangazo. Hiyo ndo blogging. Na kampuni ambayo inakuwezesha wewe kuweka haya matangazo inaitwa kampuni ya AdSense. Labda nikuoneshe tu na AdSense jinsi ilivyo na namna inavyoweza kukulipa wewe kwa kuweka tu matangazo hayo watu wayaone katika tovuti yako. AdSense unaweza ukasearch katika Google, ukaandika neno AdSense, then ukasearch na AdSense hiyo ikafunguka. Basi baada ya kufunguka, utachagua chaguo la kwanza kabisa, Google AdSense. Kisha click hapo, then utasubiri ifunguke.
Ikishafunguka Google AdSense inaonekana kama hivi. Ni tovuti na ni huduma inayotoka Google, huduma ambayo inakuwezesha wewe ambayo utakuwa umeandaa tovuti au chochote kile kuweza kuweka matangazo yako, na ndo matangazo haya haya ambayo unayaweka pia katika akaunti yako ya YouTube. Na hii ndio njia ambayo inawawezesha watu wengi sana wenye tovuti kuweza kupata pesa na kunufaika na kile ambacho wanakifanya. Basi njia hizi ni njia kama nilivyokuambia mwanzo za uhakika. Unapokuwa upo makini, upo serious kabisa kuzifanya njia hizi, lazima maisha yako yatabadilika, lazima utapata kipato cha kuweza kabisa kukimu maisha yako. Hata kama una kazi, basi yawezekana usihitaji kabisa kazi na ukafanya hivi vitu na maisha yako yakaendelea kabisa ya kila siku. Kama unapoona hapo, ni tovuti kabisa ambayo inakuwezesha kuweka matangazo ya aina tofauti tofauti kulingana na jinsi tovuti yako inahusu nini, nawe unalenga kuweka matangazo ya namna gani. Hapo inakuonesha na jinsi ya kujiunga katika huduma hii ni rahisi, ni rahisi kabisa. Unachotakiwa, ina njia tatu tu, kwamba unatengeneza akaunti ya Google, then unaunganisha pamoja na namba yako ya simu, then una connect site yako na hii akaunti ya Google AdSense. Nimeandaa post nzuri itakueleza namna kuanza kabisa namna ya kutengeneza account. Okay, nikijaribu kuonyesha tu jinsi ninavyolipa kwa matangazo, labda tuselect hapo nchi, tuandike nchi yetu ni Middle East and Africa, tuselect sasa category ya matangazo tunayoyataka au vitu ambavyo tunavipost katika tovuti yetu. Tuselect labda tu kwa mfano finance. Okay, yani tunabofya calculate kuonyesha kwamba je, kwa hayo matangazo tutakayotaka kuyaonesha tutapata shilingi ngapi? Basi hapo inakuonyesha kiwango cha makadirio utakayolipwa. Basi wanaonyesha kwa kila watazamaji 50,000 utapata kiwango hichi cha pesa, na kiwango hicho kama kinavyosomeka hapo ni dola 10,734, ambacho kwa makadirio ya chini ya haraka haraka ni kama milioni 20 na kuendelea huko juu. Hayo ni makadirio tu ya haraka haraka. Basi milioni 20 kwa mwezi si kitu cha mchezo, si kitu cha kukipotezea kabisa. Ni pesa ambayo hata watu walioajiriwa katika kazi fulani si rahisi sana kuifikisha, lakini unavyoweza kuzitumia hizi njia kiumakini, basi unaweza kuzifikisha hizo pesa. Je, ni njia ipi kwako ni rahisi? Ni njia ipi kwako itakuwa nzuri? Chagua njia moja au ama hata njia zote, then njoo tena, basi tutakuwa tukifundishana. Asante, mimi ni Ken.